Tunaendelea kwenye barua ya utambulisho wa kikundi. Tunajua barua yoyote ya utambulisho lazima itakuwa na picha ya huyu anayetambulishwa. Lakini kwenye barua ya utambulisho wa kikundi hatuwezi kubandika picha za wanachama wote 50 kwa sababu si wanachama wote 50 ni kikundi kimoja. Kwa hiyo badala ya kubandika picha za wanachama wote 50, tunabandika picha ya mwenyekiti, katibu na mweka hazina kama wawakilishi wa kikundi kwenye hiyo barua ya utambulisho, ambayo tumesema barua ya utambulisho ni kitu cha nne ambacho kinahitajika ili kuweza kusajili kikundi cha huduma ndogo za fedha au CMG au vikoba kama ilivyokuwa inatambulika zamani. Kwa hiyo baada nilisema barua, baada kwenye barua utambulisho, baada ya barua utambulisho kuna orodha ya wanachama ambao pia tushaizungumzia. Kinachofuata, sorry, orodha ya viongozi. Orodha ya viongozi na yenyewe inaonyesha jina la kiongozi, cheo chake, tarehe yake ya kuzaliwa na tarehe ambayo huyo kiongozi alichaguliwa. Ndio hiyo inakuwa. Kwa hiyo kwa viongozi wote watatu lazima uandike jina lake kamili, cheo chake, tarehe ya kuzaliwa na tarehe aliyochaguliwa. Hicho ni kitu kingine ambacho tunasema ni cha tano kinachohitajika ili kuweza kusajili kikundi cha huduma ndogo za fedha au CMG. Kitu kingine kinachohitajika ni orodha ya michango ya wanakikundi. Orodha ya michango inahusisha michango ya hisa na michango ya jamii pamoja na michango ya kiingilio kwa wanachama wote. Kwa hiyo orodha ya michango itakuwa na jina la kila mwanakikundi, cheo chake, namba zake za simu, kiasi alichochangia kwenye kiingilio, kiasi alichochangia kwenye hisa na kiasi alichochangia kwenye jamii. Hilo ni jambo la tano ambalo tunatakiwa kuwa nalo ili tuweze kusajili kikundi cha huduma ndogo za fedha. Kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho ili kusajili huduma ndogo za fedha ni muhtasari wa uanzishwaji wa kikundi. Muhtasari wa uanzishwaji wa kikundi ambao unatokana na mkutano wa uanzishwaji wa kikundi ambapo mambo mbalimbali yanajadiliwa na muhtasari unaandikwa. Hayo mambo tutakuja kuyajadili wakati mwingine.